Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Yo Nzambe na ngai, yo papa na ngai, oh. Makambo nazomona lelo eza se nzela, basituation naza kovivre eza se nzela. Baye balekaka liboso na ngai bazwa matatoli, ngai mpe lokola nazoleka mpona tatola yo Yesu. Mpona yebi yo Nzambe lola, yo kotika nga te. Nzambe oyo ngai nasalelaka butu na moyo, okotika nga te, okobwaka nga te. Yo Nzambe na ngai, oh. Nzambe ya motema malamu, Nzambe ya motema mawa, oh. Nayebi suka lisolo yo eza motole. Olapanda yo loba okotika nga te. Ayoyoyoyoyoyoyo, ayoyoyoyo.
Ota kitoko oyo opesi ngai esali ngai bolamu, nayembela yo. Libota kitoko oyo opesi ngai esali ngai bolamu, nayembela yo. Ebele ya bato tobota melongo bazali
Bazali susu te na pema.
Ngai na bomoi. Ebele ya bato tobota melongo bazali susu te. Ngai na bomoi.
Nayembela yo, esali ngai bolamu Yesu.
Nayembela yo.
Esali ngai bolamu, nayembela yo papa, nayembela yo moyenge pene, nasanjola kombo na yo. Haleluya. Tina nini na milelalela, yoza komona ya motu ya koleka yo pesi ngai eza nde pema na mobembo mvula oyo eleki. Yesu, namoni yo na miso, obundeli libota na ngai, obundeli mpe na bana na ngai, obundeli mosala na ngai, obundeli mpe na mboka. Nzambe na bomoi, tika ngai nayemba yo mobundeli alamano. Yango nde tika nga nalela, naponi nayemba nzembo oyo. Eo, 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 eo. Osaleli ngai ya minene Yesu. Haleluya, esali nga bolamu, nayeba osali nga bolamu, nayebela yo Yesu. Haleluya. Ebele ya bato tobota melongo baba bazali susu te nga na pema. Yawe, baleki nga na mbongo, baleki nga na bosanto. Yesu, eo, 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 baba, eo, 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 eo. Esali ngai bolamu Yesu, Yesu, esali ngai bolamu Nzambe bomoi.
Rabashe, haleluya. Eo, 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 Baba, eo, eo, mobateli ya libota esali ngai bolamu. Oh, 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 Baba, namba motema mawa, namba motema malamu. Ngai nanyonga-nyonga te, ngai nalelalela te, naponi kosanjola yo, naponi kotombola yo, naponi kopesa yo masanjoli ya motema. Yesu, nasuka mvule zwa masanjoli na ngai. Oh, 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 Baba.
Basi tusione hivi tuko wengi mbinguni. Amen.
Tomona
Kama tukifungula tu mioyo yetu,
soki tofungoli mitema na biso,
Yesu atatuonekania. Haleluya watoto.
Yesu akosala.
Haleluya kanisa. Basi neno letu la leo linasema hivi:
Liloba na biso ya lelo,
usilie,
kolela te.
msaada wako ukaribu.
Lisungi na yo eza pene.
Usilie, msaada wako uko karibu.
Kolela te, lisungi na yo eza pene.
Kweli nilikuwa nabadilisha hii neno mara ngapi, nafuata mahubiri katika YouTube, mahubiri yenye group yetu inatia, niko naona tu kuko ni kitu kia maombi maombi masiku.
Naza liloba oyo nazolanda mateya na bateya baoteya na groupe na biso ndenge bazoteya.
Natafuta nibadilishe ingine mahubiri, lakini nasikia roho inakangala.
Soki nalingi na change, motema ezoboya, eza kaka o wana kaka nazo mateya.
Nikiangukia kwingine tena nakia kufikia ni yale yale maombi tu. Nikasema kama Mungu anapenda kwa tuongelee maombi, ana sababu.
Soki Nzambe alingi kosolola biso mpona mabondeli, eza na ntina.
Kama sio kwako, sama ni kwangu. Na kama sio kwetu, kuna wale watakaosikia ujumbe huu katika YouTube, saa moja utakuwa ni ujumbe wao Mungu anawaletea.
Soki ata lisungi epai na ngai te, me bamosusu soki bakoyoka na YouTube, ekoki kozala message na bango Nzambe apesi.
Amen. Basi neno inasema usilie, msaada wako ukaribu.
Liloba lelo, kolela te, lisungi na yo eza pene.
Usilie mtoto wa Mungu, msaada wako ukaribu.
Kolela te mwana, lisungi na yo eza pene.
Lakini ule msaada utaupata namna gani?
Oyo lisungi wana okozwa yango ndenge nini?
Msaada ule mtoto wa Mungu utakufikia namna gani?
Lisungi okozwa yango ndenge nini?
Jamani, mimi nilikuwa nataka kuhama,
Nalingaki na change ndako.
ninge nyamaza tu bila kuomba msaada, watu wangekuja kunisaidia kuhama.
Soki nafandaki kimia koloba te, eske bato balingaki koya kosunga ngai mpo nalingi na hama?
Jibu inakataa.
Nalingaki
Problemi zate. Nalongwa esika nazalaki, nakende kofutela kote mosusu.
ya yes.
Msaada unakuyaka ni kwa ule mtu mwenye anatafuta msaada.
Lisungi eyaka na oyo moto azoluka lisungi.
Kama wewe utafute msaada, usiwazie utaupata ule msaada.
Soki yo okoki koluka lisungi, kokanisa te okozwa lisungi yango.
Anayetafuta ule msaada ndio ataupata.
Oyo azoluka lisungi wana nde akozwa yango.
Basi mtoto wa Mungu, kama wewe ulikuwa unatafuta msaada
Soki yo ozalaki koluka lisungi
kutoka kwa Jehova,
epai ya Yesu,
jua msaada wako unakuja.
yebaka lisungi na yo ezoya.
Kama kweli uko nalomba msaada kutoka kwa Baba,
Solo soki ozosenga lisungi epai ya
unajua hakuna mahali pengine msaada wangu utatoka.
oyebi te esika lisungi na yo ekoki kobima.
Msaada wako utatoka tu ni kwa Mungu.
Lisungi na yo ekobima kaka epai na Nzambe.
Basi leo nakuelezea hivi mtoto wake,
Nde azoyebisa yo lokola mwana na ye, lisungi na yo eza pene.
msaada wako ukaribu. Msaada wako ukaribu.
Lisungi na yo eza pene.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma Yohana.
Toke kotanga na Jean
Naenda kufungua Yohana 11.
11.
Tutaona gisi Mungu alivyotendea wengine. Amen.
Tokomona ndenge Nzambe mpona ba Jean 11.
Tunasoma Yohana 11 3 mpaka 4. Inasema hivi: basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye Hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huo si wa mauti, mbali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya. Hii ni historia ya Lazaro na Yesu.
Oyo histoire ya Lazare na Yesu.
Na wazia Marta na Maria ni watu wenye Yesu alipenda sana.
Nakanisi ke Marta na Yesu alinga bango.
Na dada ya Lazaro ndiyo yule alimmwagia Yesu marasi kwenye miguu akapanguza na nywele yake,
Na oyo nde mwasi atiaki mafuta pa na makolo ya Yesu
kwa sababu alisamehewa.
mpo balimbisa ye.
Alikuwa mwenye dhambi, angeuawa,
Azalaki moto ya masumu, alingaki akufa.
lakini neema ya Yesu ilimshukia
Me ngolu na Yesu ekitela ye, azwa elobi.
akapona. Na wakati alipona hakwenda tena mbali na Yesu, alikuwa tu pembeni na Yesu.
Ntango abikaki, akendaki mosika te na Yesu, azalaki pembeni na Yesu.
Na ndio maana Yesu aliwapenda sana,
Nde yango Yesu alinga bango mingi.
na ndio maana Yesu alikuwa anampenda Lazaro sana,
Nde yango Yesu alinga Lazaro mingi.
kwa sababu hatujui Lazaro alifanya nini tu Yesu ampende sana.
Oyebi te Lazaro asala nini mpo Yesu alinga ye.
Hawakuongea story mingi ya Lazaro hapa,
Basolola histoire mingi te ya Lazaro.
lakini sikiliza, Biblia inasema Yesu ni rafiki ya Lazaro.
Mais Bible elobi Yesu aza camarade ya Lazare.
Yesu rafiki ya Lazaro.
Yesu aza camarade ya Lazare.
Na ndio maana wadada wake walituma ujumbe
Nde yango sœur na ye atindaki
kumwelezea Yesu, yule umpendaye
koyebisa Yesu oyo olingaka
hawezi,
akoki te,
kwa sababu magonjwa ilimwelemea.
mpo malade ezwaki ye makasi.
Waliona wana wengine msaada,
Bamonaki lisungi mosusu eza te, lisungi epai ya Nkolo.
msaada ni kwa Baba. Na ndio maana walituma sauti kwa Yesu,
Nde yango batindaki mongongo epai ya Yesu, oyo olingaka akoki te.
yule mpendaye hawezi. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Saa moja tuko hapa,
Ntango mosusu toza awa,
tuko tunamulilia Bwana.
tozolela Nzambe,
Baba, hatuwezi.
Nkolo tokoki te,
Angalia shida za familia zetu.
tala mpasi ya bafamille na biso.
Kweli kama tuko warafiki wa Yesu,
Soki toza bakamarade ya Yesu,
tutapaswa kujua siri ya Yesu ni nani.
tokoyeba secret ya Yesu, ye aza nani.
Hatuwezi angaika imani yetu kuna huku.
Tokoki koningisa kondima na biso koto,
Hatuwezi kukimbilia wafumu wa dunia.
tokoki kokimela banganga ya mokili,
Hatuwezi kukimbilia kimbilia tu watu kuwaonesha shida zetu, kuwalilia wao.
tokoki kokimela epa ya bato kolakisa bapasi na biso.
Najua shida zetu tutamwita Yesu.
Nayebi mpo na pasi na biso soki tobengi Yesu,
Wakati tutamwita Yesu, naye atatujibia kama vile alijibia Marta na Maria.
ntango tokobenga Yesu, ye akoyanola biso. Ntango ndenge ayanolaki Marta,
Aliwaelezea magonjwa hiyo sio ya kifo,
ayebisa bango malade oyo eza ya liwa te,
mbali ni kwa sababu utukufu wa Mungu uonekane.
malade wana mpo nkembo elokumu na Nzambe emona.
Mungu ajitukuze katika wanadamu,
Nzambe amimonisa na kati ya bato
wapate kujua aliyemtuma mtoto wake ni nani.
oyo bayeba ke oyo atindaka mwana na ye aza nani.
Haleluya. Saa moja mimi na wewe tuko tunapitia shida katika hii nchi,
Ntango mosusu tozolekela pasi na kati ya oyo
ili tuone mkono wa Mungu,
tomona loboko na Nzambe,
ili tumtafute Mungu,
mpo toluka elongi na Nzambe,
ili tuingie mumuzindo kabisa,
mpo tokɔta na mozindo yango,
muzindo kabisa, tuingie kinaganaga.
tokɔta na kati ya, tokɔta na mozindo.
Bila shida tutaingia kinaganaga.
Sa pasi tokokɔta na mozindo.
Mungu akituacha tu twende twende hivi,
Soki Nzambe atiki biso tokende ka boye,
hatutafikia kumsingi wenye anataka,
tokokoma te esika ye azolinga,
hatutafikia sehemu yeye anataka.
tokokoma te esika ye azolinga.
Kumbe kuna wakati anaweza achilia taabu
Ye moko akoki kotika pasi
juu itufikishe mahali Mungu anataka, itufikishe katika miguu yake kabisa.
ekomisa biso esika ye alingi, ekomisa biso na makolo na ye.
Tutoke katika ile mazoea,
Tolongwa na kati ya komesana,
tukue marafiki kabisa wa Yesu.
tozala bakamarade ya Yesu.
Amen. Ndio pale walituma sauti kwa Yesu.
Nde yango atindaki mongongo epai ya Yesu.
Atuone hapa kama walituma sauti kwa dokta,
Tomonaki te awa batindaki mongongo epa docteur,
Lakini walituma kwa Yesu.
mais epa ya Yesu.
Ilikuwa ni maombi ile.
Ezalaki mabondeli.
Ni maombi, haleluya.
Ezalaki
Biblia inasema msaada wako uko karibu, mtoto wa Mungu.
Bible elobi lisungi na yo eza pene pene.
Lakini tutapata hiyo msaada namna gani?
Sikoyo tokozwa lisungi yango ndenge nini?
Kwa kunyamaza?
Akofanda kimia?
Kwa kuendelea kutenda dhambi?
Kokoba kosala masumu
Hapana.
te.
Tunapopita katika mawimbi ya bahari,
Soki tozoleka na kati ya ebale,
kuna wakati nafanyaka tujitafute,
esalaka tomiluka,
tujijue
tomiyeba toza banani, tozotambola ndenge nini, Yesu alingi nini mpo na biso,
tuko wanani, tunatembea aje, Yesu anataka nini? Yesu anataka nini?
Yesu alingi nini mpo na biso.
Kama ulikuwa kwa ufunge,
Soki okanga prière te,
utaanza kufunga.
okobanda kokanga.
Kweli kama uko mtoto wa Mungu.
Soki oza mwana na Nzambe, solo solo solo, soki oza mwana na Nzambe,
Kweli kama uko mtoto wa Mungu. Ukiona waganga wako na kuhudumia, waganga wa dunia, wa daktari wako na kuhudumia,
ata soki badocteur bazopesa yo bakisi, ozomona makambo ezobonga te,
unaona vitu haviendeke, unaendelea tu kuzama, utamtafuta Mungu.
ozokoba kaka kozinda, okoluka Nzambe, okoluka Nzambe
Utamtafuta Mungu, ndio utaona ule msaada.
nde okomona lisungi.
Msaada wetu uko tu karibu na sie.
Lisungi eza pene na biso kaka,
Msaada kabisa uko pembeni yetu.
lisungi eza pene na biso.
Lakini inataka kwanza tukue kabisa na sie pembeni ya Yesu.
Ebongi tofanda sikoyo pembeni na Yesu, toluka Nzambe mpo tomona loboko na ye.
Tumtafute Mungu ili tuone mkono wake. Ukisoma Biblia
Soki otangi liloba na Nzambe,
utaona wengi walioenda mbali na Mungu.
okomona baoyo bakendaki mosika na Nzambe,
Mungu hakuwaacha,
Nzambe atika bango te, akitisaki loboko na ye mpo ayebaki baoyo baza bana na
alishusha mkono wake kwa sababu alijua hawa ni watoto wangu. Aba kabisa, aba ni bangu, na sitawaacha waende mbali na mimi.
baoyo baza ya ngai, nakotika bango bakende mosika na ngai.
Alikuwa anawapiga
Aza kobeta bango
usiku na mchana, na sawa walikuwa wakiona taabu,
butu lokola moi. Ntango bamoni pasi, baza koluka Nzambe, baza koluka Nzambe.
walikuwa wanamtafuta Mungu. Walikuwa wanamtafuta Mungu. Jiwaze, mtoto wa Mungu.
Mikanisa,
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, mpendwa wa Kristo.
Lazaro azalaki molingami na Yesu,
Akina alimuita Yesu,
alelaki mpo na Yesu.
wadada yake walituma kwa Yesu,
Ba sœur na ye batindaki mongongo,
balijua Yesu atakia pale pale.
bayebaki Yesu akoyaka siko siko,
Kumbe hawakujua kama msaada wao utachukua muda.
bayebaki te soki lisungi na bango kozwa ngonga moke.
Amen.
Amen.
Lakini mwisho walipata msaada. Haleluya.
Mais suka bazwaki lisungi.
Tunaenda kusoma Mathayo,
Ke kotanga na Matthieu,
tutaona msaada ni kitu gani mbele ya Mungu.
tukotala soki lisungi eza nini epai na Nzambe.
Tunasoma Mathayo 7:9.
Matthieu 7:9.
Inasema hivi: au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Nani kwenu mtoto wake anaweza kumwomba mkate akampatia lijiwe?
Nani epai na biso soki bakelamu mwana na ye akoki kosenga lipa, nani akopesa ye libanga?
Nani anaweza mpatia mtoto wake alimuomba samaki akampatia nyoka?
Nani soki mwana na ye akosenga ye mbisi akopesa ye nyoka?
Ndio tujue kama baba yetu tukimuomba kwa roho moja
Papa na biso ebongi toyeba soki tosengi ye na motema moko,
hawezi kutuacha.
akoki kotika biso, akopesa biso
Atatupatia yale tumuombayo,
oyo tozosenga epai na ye, akopesa biso
atatupatia, kwa sababu yeye ndiye alituumba.
mpo ye nde akela biso.
Anahitaji tu tumkaribie,
Alingi ka topusana pembeni na ye,
tumuombe.
tobondela.
Na saa kumuomba,
Na ntango tozobondela,
saa moja atakuelezea mtoto wangu,
ntango mosusu akoyebisa mwana na ngai, avant napesa yo,
mbele nikupatie, mbele nikupe, ujitambue.
liboso napesa yo, miyeba nano.
Tutaenda kuona mtu mwingine mwenye alijitambua,
Tokomona motu mosusu oyo
Mungu alimfanyia nini?
Moto amiyebaki Nzambe asala ye.
Si wote tunajua historia ya Yona.
Toyebi histoire ya Yona.
Kila mtu anajua hapa, Mkristo wote anajua Yona alifanya nini.
Mokristu nyonso ayebi Yona asala nini.
Mungu alimtuma Yona aende njia hii,
Nzambe atinda Yona akende na nzela oyo,
lakini Yona akaenda njia hii.
me Yona azwaki nzela na ye.
Mungu hakumwacha.
Nzambe atikaki ye te.
Mungu alituma shida mbele yake.
Nzambe atindaki pasi epai na ye.
Na shida ya Yona ilikuwa ni shida ya watu wengi sana.
Oyo pasi ya Yona ezalaki makasi.
Watu wengi walikosa vitu vyao, mali yao juu ya Yona.
Bato ebele bazangiki biloko na bango mpo na Yona.
Walipoteza kabisa kila kitu juu ya Yona.
Babungisaki biloko nyonso mpo na Yona.
Saa moja mtoto wa Mungu,
Ntango mosusu bana na Nzambe koleka mpo na yo
kupitia pia wewe unaweza kukosesha familia yako nzima amani
okoki kozangisa famille na yo kimia
bila kujitambua.
sans que omiyeba.
Unaweza ingiza familia katika kilio
Okoki kokotisa famille na kati ya kolela
bila wewe kujitambua.
sans que yo omiyeba.
Kweli utapata msaada ni kama ukijitambua.
Okozwa lisungi soki okomiyeba.
Msaada wako utakuya mbio ni kama ukikuwa pembeni ya Mungu.
Lisungi na yo ekoya soki okozala pene na Nzambe.
Usikie hii sauti kwa leo.
Oyoka mongongo oyo.
Jitambue kama Yona.
Miyeba lokola yo.
Ujitie pembeni ya Mungu.
Mitia pembeni na Nzambe.
Umuite Kristo,
Benga Nkolo
hata kuacha.
akotika yo te.
Tunasoma Yona 2,
Totangi na Yona 2.
tunaanza 1 mpaka 4. Inasema hivi: ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, samahani, akasema alimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Naliomba nawe ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Yona alijitambua, na njo pale Yona alilia ndani ya tumbo ya samaki,
Yona miyebaki. Nde yango Yona alelaki na kati ya libumu ya mbisi.
na alitia tumaini.
Atiaki elikya epai na Nzambe.
Alijua kati anatupwa ni kwa ajili ya makosa.
Abwakami mpo na mabe na ye.
Saa moja na wewe ni Yona,
Ntango mosusu yo mpe oza Yona,
mawimbi iko juu yako,
ebale eza likolo na yo.
maji maana ulishazama ndani ya maji,
Olingi ozinda na kati ya mai.
ulishamezwa na samaki, uko kati ya kaburi.
Oza na kati ya ekunda.
Lakini leo Yesu anakueleza msaada upo,
Me Yesu ayebisi yo, lisungi ezali.
mlilie tu na msaada wako unakuja.
Lela mpo na ye. Lisungi na yo ekoya.
Yona alimlilia Mungu
Yona alelaki Nzambe.
na samaki ilifani ilimtapika.
Mbisi
Esanzie
esanzaki ye.
esanzakie.
Esanzaki.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu, msaada wetu uko karibu.
Lisungi na biso eza pene.
Yona kukawia ndani ya tumbo ya samaki,
Yona aumelaki te na kati ya mbisi, na kati ya libumu ya mbisi.
alifanya tu masiku ya kuhesabiwa.
Asalaki mikolo ya kotangama.
Ni kama vile pia Lazaro alihesabiwa tu masiku.
Lokola mpe Lazaro batangaki ka mikolo.
Na wewe uko unahesabiliwa masiku, lakini Mungu anataka tu umuite, naye msaada wake ataufikisha kwako.
Ta mosusu yo mpe bazotanga mikolo epai na yo, me benga ye akoya, lisungi ekoya.
Haleluya, watoto wa Mungu. Leo tutasoma mingi. Amen.
Lelo tokotanga ebele
Na kwa nasoma tudogo, lakini leo tutasoma mingi ili ikupatie nguvu,
mpo epesa yo makasi.
ili ujue ya kwamba shida uko unapitia sio wewe peke yako.
Mpasi ozolekela eza yo moko te.
Juu mwingine anaweza sema mimi sikumkosea Mungu, kwa nini haya?
Mosusu akoloba nasalaki mabe te na Nzambe.
Lazaro kumkosea Bwana,
Lazaro asalaka mabe te,
alikuwa rafiki wa Kristo,
azalaki camarade ya Yesu.
lakini ijapokuwa walimuita Bwana,
Malgré ke ntango babengaki Nkolo,
Bwana kukuja mbio.
Yesu ntango babengaki ayaki noki te.
Maanake hapa tuna neno mbili.
Awa toza na maloba mibale.
Kuna yule anajitambua kama mimi kweli na Yesu tuko tunaenda pamoja,
Oyo amiyebi oyo na Yesu tozokende nzela moko, me pasi ezosila te.
lakini shida hainiishi. Usifadhaike mtoto wa Mungu, msaada wako uko karibu.
Komitungisa te, lisungi na yo ezali.
Na yule mwenye anaona hapana, nilimkosea Baba,
Mpe oyo ayebi ke nasalaka mabe,
kumbe ni vizuri kuanguka kama vile Yona alianguka,
malamu kokweya lokola yo nakwea, komipusa epai na Nzambe.
kumkaribia Bwana. Tunasoma Ayubu
Job 19.
19:25. Anasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Hii ni kwa wale wamtumainio Bwana,
Na bao batie elikya epai na Nkolo,
benye waisha kwa pembeni ya Bwana, hawako tena mbali.
bao baza pene na Yesu, baza mosika te.
Anayejua kusema hata mapitia haya mawimbi,
Ata nazolekela oyo,
hata walishanitia mkaburi kama Lazaro,
malgré bakoki kotia nga na ekunda lokola Lazare,
mtetezi wangu akingali anasimama.
oyo molobeli na ngai aza kotelema, nayebi akotelema,
Najua atasimama, atasimama na atanyamazisha kila bahari na kila kaburi niliyozikiwa ndani,
akotelema, akotelemisa na ekunda nyonso na batiaki ngai, akobimisa ngai.
atanitoa ndani. Haleluya, mtoto wa Mungu, jipe moyo, jipe moyo.
Amen. Mitia molende, mitia molende.
Hata siku moja Bwana hawezi acha walio wake,
Ata mokolo moko te Nkolo akoki kotika baoyo ya ye, ata mokolo moko te.
hata siku moja. Ukisoma katika Yohana 11
Soki otangi na Jean 11
33 mpaka ukienda kwa 44,
33 ti 44,
utaona gisi Yesu alikuja
okomona ndenge Yesu ayaki
baada ya Lazaro kuzikwa.
nsima Lazaro kokunda ye, Yesu alelaki.
Yesu amelia. Ndio mahali Biblia inasema Yesu alilia.
Nde yango Yesu alobaki, alelaki.
Usiwazie kama Yesu atuone.
Kokanisa te Yesu amoni biso te.
Usiwazie kama Yesu hana uchungu juu yako.
Kokanisa te Yesu aza na pasi te na mpona yo.
Iko na uchungu juu yetu.
Aza na pasi.
Lakini anajua.
Me ayebi, alobi
Yeye amesema mi mti mbichi,
ngai nzete ya mobesu, sikoyo ya kokauka.
je, we mti mkavu? Jipe moyo mtoto wa Mungu.
Mitia molende.
Bwana wetu yu hai.
Nzambe na biso aza na bomoi.
Kama akutendee leo, kesho atakutendea.
Soki asaleli yo lelo te, lobi akosalela yo.
Zidi tu kumulilia,
Sala makasi kolela.
zidi tu kumkaribia, zidi tu kumkaribia.
Pusana pembeni na ye. Pusana pembeni na ye.
Na kama wewe uko kama vile mtoto mpotevu,
Soki oza lokola oyo mwana abunga,
njoo kwa Baba,
zonga,
rudia kwa Baba.
zonga epa Nkolo.
Mwana mpotevu alijitambua.
Mwana mobungi amiyebaki.
Ukisoma Luka
Soki otangi Luc 19
15:18 mpaka 20, mwana mpotevu alijitambua jamani,
18, mwana mobungi amiyebaki,
alijikuta anakula na nguruwe.
amikuti azolia na ngulu.
Saa moja na wewe uko hapa,
Ta mosusu yo mpe oza awa,
ulichangia zambi na wenye zambi,
osalaki masumu na bao basalaka masumu, otika Yesu,
ulimuacha Yesu, ulivaa
olataki
wa Mungu wengine,
banzambe mosusu,
Ukamwacha Bwana.
Otikaki Nzambe.
Usitie moyo wako mgumu.
Kosala motema na yo makasi te.
Rudi.
Zonga,
Anguka kwenye magoti ya Baba. Kama vile mwana mpotevu alisema.
kweya na kati ya makolo lokola mwana mobungi alobaki.
Alisema hivi,
Alobaki,
nakula na nguruwe,
nazolela na ngulu,
nalala na nguruwe,
naolala na ngulu,
na baba yangu ana kila kitu.
papa na ngai aza na nyonso,
Mnyumba ya baba mna kila kitu.
na ndako ya Nkolo eloko eza nyonso ezali.
Watumishi wanakula wanasaza.
Basali bazolia, bazosilisa te.
Mi mtoto wa mfalme.
Siko nga mwana mokonzi,
Oh Yesu Kristo. Mi mtoto wa mfalme nakula na nguruwe.
nga mwana mokonzi nazolia na ngulu.
Acha nirudie kwa baba.
Nazonga epai ya Nkolo,
Niende nianguke kwenye magoti yake.
nakwea na makolo na ye,
Nimwelezee baba anisamee.
nayebisa ye alimbisa ngai.
Kama hata nipokea tena kuwa mtoto wake,
Soki akoyamba ngai te lokola mwana na ye,
anitie hata kuwa mtumishi kijakazi wake.
asala ata nga mosali na ye.
Lakini baba kuangalia hivyo,
Me papa asala atala na wana te.
hii fasi inakuwa inanifariji mimi,
Nga oyo esika elendisaka ngai,
kwa sababu mimi najua mimi ni mwenye dhambi.
mpo ngai nayebi naza moto ya masumu.
Lakini Yesu wetu yu hai,
Me Nkolo na biso aza na bomoi,
alitupatia mfano mzuri.
apesa biso ndakisa malamu.
Yeye ni baba mzuri.
Ye aza Nkolo malamu.
Hata tunapoanguka,
Malgré tozokweya, soki tomiyebi nakoya epai Nkolo.
tukijitambua na kukuja kwa Baba, yeye alinyosha mikono yake kumsalaba,
Ye atiaki maboko na ye na ekulusu,
akakinga kifua chake
atie etole na ye
ili si wote tuje kwake.
mpo biso nyonso toya epai na ye.
Kweli nasi tukikuja kama mwana mpotevu,
Soki toye lokola bana babunga,
atatupokea
akoyamba biso,
tena, atatufanyia fete kubwa,
akosala mpe fete ya makasi,
atatuvalisha nguo ya utukufu,
akolatisa biso elamba ya nkembo,
atatuvalisha nguo ya utukufu.
akolatisa biso elamba ya nkembo.
Usiogope mtoto wa Mungu, usiogope kutubu.
Kobanga te, kobanga te kotubela.
O, mie nilishafanya dhambi kubwa.
Ngai nasi na masumu monene
Hapana, kwa Mungu kila dhambi ni dhambi.
epai na Nzambe, nyonso eza masumu, eza na monene te, na ya moke eza te, masumu eza masumu.
Hakuna kubwa, hakuna ndogo. Dhambi ni dhambi. Lakini Baba yeye ni mwenye huruma wa kutupokea
Me ye aza na moto ya mawa mpona koyamba biso.
tukimtafuta na kumkaribia,
Soki solo tozongi ya solo solo epai na ye, soki tomikitisi, Nzambe aza na mawa, akoyamba biso,
tukinyenyekea. Mungu yeye ni wa huruma, atatupokea na kutuondoa ile nguo ya uchafu,
akobimisa biso elamba ya masumu,
akolongola elamba ya salite, atatuvalisha nguo mpya.
akolatisa biso elamba ya kimia.
Haleluya, watoto wa Mungu, jipe moyo
Miti ya molende
kwa sababu msaada wako upo.
mpo lisungi na yo ezali.
Tunaenda kumalizia,
Tokoki kosukila
tunaenda kusoma Isaya 26
Esaïe 66
26.
26,
Isaya 26
Esaïe 26
tunaanza mstari wa 16
16.
mpaka 18. Tunasoma tusikie wale walienda mbali na Mungu, walipomtafuta Mungu, Mungu aliwatendea. Haleluya. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia katika wakati wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala kuanguka wakaao duniani. Haleluya. Hapa ni jinsi Mungu aliwatendea.
Eza awa esika totangi esika Nzambe asalelaka asalaka.
Ukianza hiyo 26 Isaya
Soki obandi na 26
tangia kumoja,
26 1,
utaona jinsi Mungu alitenda.
okomona ndenge Nzambe asalaki.
Kweli walikuwa mbali na Mungu,
Bazalaki mosika na Nzambe,
lakini Mungu hakuwaacha.
Nzambe atikaki bango.
Walipolia walikuwa na ile uchungu.
Ntango balelaki, bazalaki na pasi.
Najua wamama wenye wameshazaa wanajua uchungu wa kuzaa.
Nayebi bamama basi babota, bayebi pasi ya kobota.
Walilia kwa uchungu, walizaa hewa.
Balelaki na pasi, babotaki eloko te,
Maana yake hakuna kitu kenye juu ya kulia kwao, hakuna kitu kiliwafanyia.
eza na eloko te esalamaki epai na bango.
Lakini Mungu
Kasi Nzambe akanisaki bango,
aliwakumbuka na alikuwa kuwatuliza mioyo.
ayaki kotia kimia na mitema na bango.
Mungu alikuwa kuwatendea haja ya mioyo yao.
Nzambe ayaki kosalela bango posa mitema na bango.
Basi mtoto wa Mungu, usiogope,
Bana na Nzambe, kobanga te, kobanga te.
usiogope. Lazaro alikuwa ishanuka kwenye kaburi.
Lazaro azalaki na kati ya kunda.
Lazaro alikuwa ishanuka kwenye kaburi.
Lazaro azalaki na kati ya kunda.
Yohana 11
Jean 11,
ukiisoma yote, jiwaze mtu mwenye alikuwa ishazikwa,
soki otangi nyonso, moto azalaki basi bakundi ye,
lakini Yesu alikuja, alimuita tu,
me Yesu ayaki, abengaki ye kaka,
Lazaro njoo, na Lazaro akaja
Lazaro bima, mpe Lazaro abimaki.
bila mwenye kunuka,
Azalaki
mwili ukarudia mzima.
nzoto ezalaki ya malamu, azalaki kobimisa nani mabe te.
Na we mtoto wa Mungu,
Yo mwana na Nzambe,
msaada wako nakuja.
lisungi na yo ezoya.
Yesu yuko nao katika mikono yake mitakatifu,
Aza na maboko na, aza na yango na maboko na ye.
na kama sio katika mikono yake, ni kwa kinywa chake.
Soki aza na yango na maboko te, eza na kati ya monoko na ye.
Mtegemee tu,
Tia elikya epa na ye, tia elikya epa na ye,
mtegemee tu, mtegemee tu,
tia elikya epa na ye.
usikuwe na mawasiwasi.
Kozala na
Sama taabu yako anapenda ajitukuze emo,
koleka pasi na yo akomimonisa
ili ufanye ushuhuda watu wamtafute Kristo.
mpo osala litatoli mpo bato baluka elongi na Nzambe.
Basi kitu na kuomba mtoto wa Mungu kwenye huko
Eloko nazosenga epai na yo, kotia elikya epai na Nkolo,
ni kumtegemea tu Kristo na kujua kama msaada wangu uko njiani.
koyeba ke lisungi na yo eza na.
Kama hujatubu kabisa,
Soki nano otubeli te,
kumbuka mtoto mpotevu
kanisa mwana oyo abunga, azonga epai ya papa na ye.
alirudia kwa baba yake. Na kama kweli ulishakuwa kabisa unaona niko tayari kwa baba yangu,
Soki omoni ke naza malamu na papa na ngai,
basi chunga sauti yake,
zela mongongo na ye, zela mongongo na ye, akoloba
chunga sauti ya Bwana. Aseme tu utoke kwenye kaburi na uvae mwili mpya.
obima kati ya mpo olata nzoto ya sika.
Basi Mungu atubariki.
Nzambe apambola biso, tobondela.
Tunaenda kuomba. Mtakatifu, ninakushukuru kwa siku ya leo kusimama mbele ya watoto wako Baba. Ninakushukuru Mungu wangu, wewe ni mwema katika neno lako linalotujenga usiku na mchana. Papa, haupendi hata umoja apotee Mungu. Ndio pale tunaposoma Biblia tuko tunaiona katika maisha yetu kila siku ni mpya, nasema nasi kwa namna mbalimbali. Baba, ona neno hili, jenga moyo ya kila umoja, leta kiu ya kukutafuta wewe ndani ya watoto wako, wakuone, usikie kilio kyao kama vile ulisikia kia Martha na Maria, ukakuja kumfufua Lazaro. Baba, kuna wenye shida kweli, kama unasema msaada uko njiani, unakuwa karibu na sisi.
Asante Jehova. Heri Shaddai, Jehovah Shammah.
Baba, tunasema amena, tunasema amena.
Unastahili, unastahili Jehova.
Asante kwa kuwa uko pamoja nasi Mungu.
Hallelujah. Hallelujah, Jehovah.
Na kama ndani mwetu unaona tukingali mbali na wewe, ninakuja kuomba msamaha kwa yeyote atakayesikia neno hili, kama yuko mtoto mpotevu aliyeenda mbali na wewe Mungu, ukaende kumgusa ajitambue na kurudia katika miguu yako Baba.
Nakucha katika magumu ya kila aina. Wewe unasikiaka Mungu, ujibie kila mtoto wako na uonekanie kila mtoto wako kwa upendo wako Yesu Kristo. Amen.
Ya nchi yangu, rehema kwako Mungu,
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
E Mungu, mbona hasira yako inawaka kama moto? Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua kwa damu. Ninaungama dhambi zangu na dhambi zote za nchi yangu. Kweli pasipo maono taifa huangamia, Mashauri na pasipo mashauri taifa huanguka. Kweli Baba, pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu, naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Magonjwa mengi tena ya hatari yamelikumba taifa langu, uvutaji bangi, madawa ya kulevya yameharibu vijana wengi. E Mungu, tenda kwa wema wako, ukaliponye taifa langu katika wingi wa ghadhabu yako. E Mungu, kumbuka rehema. Kweli pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka.
Pasipo mashauri, pasipo wewe, Baba, kweli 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 kweli,
Kweli pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka.
pasipo wewe, pasipo wewe, naiombea, nakuja kwako
Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu, naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu.
Baba, Baba, naiombea nchi yangu Baba. Maadili yametoweka, ustaarabu umepotea, makanisani kunanuka rushwa, pendo wa Mungu haupo tena, misikitini hakusemeki, mambo mengi yanatokea. E Mungu, japokuwa wingi wa maovu yetu washuhudia mbele zako, lakini wewe tenda Bwana, ukaiponye na nchi yangu.
Kweli pasipo maono taifa
Baba, oh, Mungu unavyotaka. Tumefanya tuliyoyataka wenyewe, tumetenda yale tuliyoyapenda wenyewe. Mungu, tumefanya uzinzi mbele ya uso wako. Mungu, tumeichafua mipaka ya nchi yetu. Mungu, tumechafua hata nyumba za ibada. Baba, ninakusihi, nyosha mkono wako wa rehema. Bwana Yesu, usitupe kisogo. Mungu wetu, usinyamaze kimya.